Guys, it's another day, it's another time. Naomba nikukaribishe sana sana katika kipindi chako cha Zingatio, na utakuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Bila kusahau, naomba nikukumbushe kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Wakati mmoja kulikuwa na shule ambapo aina mbalimbali za sanaa zilifundishwa kwa wanafunzi. Wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti walikuja shuleni hapo kwa ajili ya kujifunza sanaa za aina mbalimbali. Kulikuwa na mvulana aliyeitwa Samir ambaye alikuwa akipenda sana uchoraji na alikuwa akitengeneza michoro mizuri sana. Siku moja Samir alitengeneza mchoro na akauona kuwa ndio mchoro bora zaidi aliyowahi kuuchora. Kwa hivyo aliamua kuweka mchoro huo kwenye ubao wa maonyesho wa shule. Asubuhi akaenda kuweka huo mchoro wake, lakini kando ya mchoro huo akaacha barua iliyosema, ikiwa utaliona kosa lolote, tafadhali zungushia sehemu hiyo kwa rangi nyeusi. Jioni Samir alipokuja kuangalia mchoro wake ili kuangalia kama alikosea, aliona mchoro mzima ulikuwa umefunikwa na duru nyeusi. Samir alihuzunika sana na kufadhaika, kwani ule ndio ulikuwa mchoro wake bora zaidi kuwahi kuuchora. Alivyokuwa darasani, mwalimu wake aliona kwamba Samir alikuwa na huzuni mno. Kwa hivyo alimuita kwenye kibanda chake na kumuuliza sababu ya yeye kuwa na huzuni. Samir akamwambia mwalimu wake kuhusu kile kilichotokea kwenye mchoro wake. Mwalimu alimwambia Samir atengeneze mchoro mwingine na kuweka kwenye onyesho, lakini wakati huu anapaswa kuweka barua kando ya mchoro inayosema, tafadhali rekebisha makosa katika mchoro huu ikiwa utapata yoyote. Asubuhi iliyofuata Samir aliweka mchoro na kufanya kama mwalimu wake alivyomwagiza kufanya. Wakati wa jioni, Samir alikuja kuangalia mchoro wake, aliona kuwa hakuna marekebisho ya aina yoyote yaliyofanywa kwenye ule mchoro. Alishangaa sana kuona vile, hivyo akaamua kwenda kwa mwalimu wake ili kumuuliza. Mwalimu wake alijibu, kwa watu ni rahisi sana kupata makosa katika kazi iliyofanywa na wengine, lakini linapokuja swala la kurekebisha kosa hilo wao wenyewe, hakuna aliye tayari kufanya hivyo. Tunapaswa kuelewa kwamba hata baada ya kujaribu tuwezavyo katika kufanya mambo na kujenga kitu chochote, watu wataendelea kupata makosa ndani yao. Mtu hapaswi kuhuzunika au kufadhaika na hilo. Badala yake anapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo yake. Na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu ya hii siku ya leo. Na funzo tunalolipata kubwa katika simulizi yetu ni kwamba hatupaswi kufadhaika kuhusu watu wanaoonyesha makosa katika kazi zetu. Badala yake tunapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo yetu. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Naomba tena nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali naomba ungane tena nami siku ya kesho muda na wakati kama wa leo. Kwa heri.